Niambia sawa mtu.
Nakusikiliza.
Hujachoka?
Nilichoka kule nilikuwa nafanya kazi zangu.
Ndio mimi nikakwambia nikutafutie tu mfanya kazi.
Ah ah.
Ah, nini sasa?
Sitaki mfanyakazi, mwenyewe naweza.
Basi haya, kama mwenyewe ndio shaamua hivyo. Mimi sina pingamizi yoyote, lakini sasa mwisho wa siku sija kuniambia kama labda unataka mfanya kazi. Mimi sina pa kumpata.
Kama unaweza niletee mfanyakazi wa kiume.
Ah ah, sasa mfanya kazi wa kiume wa nini?
Na wa kike aje afanye nini? Mwenyewe nimeshindwa.
Mfanya kazi wa kike ndio kwa ajili ya kazi zenu nyinyi. Atakusaidia kuosha vyombo pale.
Na mwanamume atafanya.
Ah, sasa na mtoto afanya kurudi zake shule, kuja pika unafanyaje?
Tafuta sababu.
Nini? Bwana sio sababu.
Natafuta sababu ili mradi nilete mtu humu ndani.
Basi, sasa ushaanza kuanzisha mengine tena. Wapi?
Unatafuta.
Basi, tuache hayo.
Wewe uponzi, utauponza.
Mimi eh? Haitofikia hivi.
Basi niache nikafanye kazi zangu.
Kazi tena. Siko pale kwenye kazi.
Naenda kumalizia, sijamaliza.
Ah, pumzika bwana. Sasa mimi nikakusaidia basi hapo.
Sitaki kusaidiwa, ukae hapa.
Umekasirika?
Ndio.
Eh, basi mimi nakuja huko huko.
Unajua vipi Kiukala?
Ambia mtu mzima.
Ah, yule tajiri yule wanamuita Sungura yule, unampata yule?
Ah, Kisungura fundi Haji.
Haswa. Ah, yule kanambia tukapime, kuna hoteli Michamvi.
Ehe. Kwani mzee mwenzangu laishi ndo shatimia kwani?
Ehe, lakini hicho kiwanja kirefu sana.
Eh bwana.
Make mapana ni 2000, afu marefu anasema 3,000.